Habari zenu lovers, hope mpo salama. Karibuni Aisha's Kitchen. Leo tunapika uji wa mchele pamoja na bajia za dengu. Kipenzi, hii ni breakfast nzuri sana, siku moja moja tupumzike mikate na chai ya asubuhi. Na hapa nina mchele, nitaanza kwa kuparaza angalau nipate chenga chenga. Yaani sitaki mchele wangu ukuwe kama unga, nataka uwe kama vile chenga chenga kama hivyo. Na baada ya kusaga mchele wangu nitaweka maziwa pamoja na maji kwenye sufuria. Alafu nitafuatisha ule mchele niliosaga. Hapa kwenye maji unaweza ukaweka maziwa pamoja na tui la nazi, inakupa ladha nzuri zaidi. Wala unaweza ukatumia maziwa peke yake bila kuweka maji, wala hata ukichanga pia si mbaya. Na nitaendelea kukoroga, hakikisha hauachii mkono. Hapa mwanzo, kama tunavyojua, mchele una tabia ya kushika chini, hivyo kama hutokoroga bila kuachia mkono, mchele wako unaweza ukashika chini. Nitaendelea kuweka maziwa na maji kidogo kidogo huku nikikoroga ili uji wetu usije ukawa mzito. Na vipimo, nimetumia mchele kikombe kimoja cha robo ambacho hakijai sana. Maji nimeweka nusu na maziwa niliweka nusu na robo. Lakini pia viungo na vipimo vyote nitaviweka kwenye description box, hivyo usikose kuangalia. Nitaendelea kukoroga uji wangu huku nikiuacha uchemke. Ukishachemka utaweka viungo. Viungo nimeweka hiliki ya unga kijiko kimoja cha chai na pilipili manga, yani black pepper, nusu kijiko cha chai. Nimeongeza maji na nitaendelea kukoroga. Na sasa nitaweka sukari. Sukari nimeweka kama vijiko vitatu na nusu vya mezani, lakini unaweza ukaweka kutokana na wewe mwenyewe unavyopendelea. Then nitawacha uji wangu uchemke huku nikienda kuandaa bajia zangu. Na hapa nina unga, nitaanza kwa kuchunga unga wa dengu. Nitaanza kwa kuchunga. Ni muhimu sana hii hatua ya kuchunga kwa ajili ya vidudu au uchafu wote. Then nimeweka chumvi pamoja na baking powder na rangi ya chakula inapaswa iwe njano. Then nimekoroga vizuri huku nitaanza kwa kuweka maji taratibu mpaka mchanganyiko wangu utakapokuwa smooth na ambao si mwepesi sana. Unaweza ukaongezea kama vile pilipili au vitunguu, carrot, vitunguu swaumu, dania ya, lakini mimi nimetaka iwe simple kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya kama hivyo. Unaweza ukatumia mwiko au mchapio kama mimi hivi, na mchanganyiko wako unatakiwa usiwe mlaini sana, unachuruzika lakini hauko majimaji kama hivyo. Tukishamaliza hapo, tutaweka mafuta jikoni, na mafuta utaacha mpaka yapate moto, lakini si sana. Moto wako usiwe ni mkali sana, maana bajia zako zitababuka kabla ya kuiva, na moto ukiwa mdogo utasababisha bajia zako zinaingia mafuta. Hivyo kuwa makini kwenye swala la moto. Na nitaanza kuweka, nimetumia kijiko, lakini unaweza ukatumia hata mikono, na hii ndio inakupa urahisi zaidi. Hivyo utaendelea kuweka, hakikisha haujazi sana ili upate nafasi ya kugeuza. Ukishaona zimenyauka chini, unafika unageuza. Na ikiwa bado una nafasi nyingine utaendelea kuweka. Kipenzi, hii recipe ni rahisi mno na unaweza ukaiandaa kwa muda mfupi, hata dakika 30 unaweza kuwa umemaliza. Na hizi bajia unaweza zikakaa hata siku mbili bila kuharibika, maana hazina mambo mengi. Ukiweka vitunguu au vitu vingine ndio zinakuwa ni za kula hapo hapo. Na uji wetu uko tayari. Nimependa kuongeza na zabibu na bajia zetu kama mnavyoziona nzuri, zinapendeza, ni soft kuanzia nje mpaka ndani. Natumai utapenda na kujaribu. Bye bye, bon appetit.